Na haya ndiyo magoli yenyewe. Goli la kwanza likipatikana kwa mkwaju wa penalty ambalo liliwekwa kimiani na Gentrix Shikangwa. Kutokana na penalty ile wakapata goli la kwanza. Kipa kachelewa kidogo tu, mpira ukampita kwenye mbavu na likawa ni goli la kwanza la Kenya, likiwa ni la 9 kwa Gentrix Shikangwa kwenye michuano ya mwaka huu. Super sub ambaye kila akiingia anapiga kuanzia goli 2 na kuendelea. Na hili ni goli la pili, moja kati ya magoli bora ambayo tumeyashuhudia. Hili ni mojawapo, lilikuwa fataki la maana kweli kweli, likienda moja kwa moja nyavuni na kuiandikia timu ya Kenya goli la pili, likiwa ni goli lake la 10. Na kwenda kushangilia pembeni kule, ambapo kwa magoli haya mawili rasmi sasa Kenya ndio mabingwa tu.
Wamasembera bulamu bwasoba jangu tetale byansi byakuleka
Timu ya taifa ya Kenya akaendelea kufurahia kwa kutoa ubingwa kwa michuano ya mwaka huu.
nenzinamu maama bulamu bwa kiseera ate omuziki zuli sana.